Ni katika kikao baina ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na wawaniaji wa urais.
The commission will do its part, ensure that all the results are transmitted.
Katika awamu ya kwanza, mrengo wa Azimio ulitaka kufahamu yakini kuhusu sajili ya wapiga kura. Kulingana na wanaazimio, wanapendekeza kutumika kwa sajili ya wapiga kura ya kawaida pamoja na KIEMS kit. Upande wa Kenya Kwanza wakisema hawana tatizo kutumika kwa KIEMS kit kuwatambua wapiga kura, ila wakisisitiza kuwa wanahitaji hakikisho kutoka kwa tume hiyo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akisisitiza kuwa watatumia KIEMS kit kuwatambua wapiga kura na iwapo itafeli, kuna uwezekano wa kutumia sajili ya kawaida ya wapiga kura.
What we are actually trying to ask is that yes, to do electronic identification through the biometrics, but there should also be that manual register which is closed so that you can also counter check.
We do not want a manual register. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good.
Kwingineko, mrengo wa Azimio ukielezea masikitiko yao kuwa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura wa kaunti fulani wanatoka katika jamii moja. Masikitiko ambayo yalipuuziliwa mbali na tume ya IEBC ikisema huwa wanaajiri wafanyikazi wao kutoka eneo bunge husika.
For anyone to insinuate we have just recruited ROs based on skewed tribal affiliation is misleading and wrong.
Every Kenyan to be given a chance, and the measure should not be ethnicity, the measure should be competence.
Kando na hayo, ilibainika kuwa fomu nambari 34B ndiyo itatumika kutangaza matokeo rasmi. Wawaniaji wakitaka kuruhusiwa kupiga picha fomu ile wakati wa kupeperusha matokeo.
We don't want to ask you to print more copies and incur more money for the government. We just want the right as agents to be able to take WhatsApp images of the form once it is ready.
Hatimaye mirengo yote miwili kinzani imewaomba makamishna wa IEBC kuhakikisha maejenti wao hawafurushwi kutoka vituo vya kupigia kura, jambo ambalo walisisitiza kuwa mvutano huu umekuwa ukisababisha wizi wa kura. Zablon Macharia, Undugu TV.